E bana, sawa, tumekwisha anza mnada kwa siku ya Ijumaa. Mnada wetu wa kwanza umekwisha fanyika kule wilayani Nanyumbu. Tathmini yako kama kiongozi wa ushirika, nini ambacho mmekiona na labda kuna sehemu yote mnahisi pamekwenda sama, kuna sehemu kuna changamoto aina yoyote kwenye mnada wa awali?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu, na kama ulivyosema tumeanza mnada wetu wa kwanza kule Nanyumbu, katika kijiji cha Mbulusa, chama cha msingi cha Mnapacho.
Mm.
Kimsingi tumeanza minada kwa mimi kama nikisema nitoe tathmini siwezi nikasema kwamba tumeanza padogo sana. Tumeanza moderate, yani kawaida, kwa sababu mwaka jana tulivyoanza mnada wetu wa kwanza, mnada wa kwanza tulienda na tani kama 6,000, na tulivyoenda ule mnada ulikataliwa kuuzwa kwa bei zilikuwa bei ya juu ilikuwa 2,200, lakini bei ya chini ilikuwa mpaka 1,500.
Mm. Ndio. Mm.
Sisi tukasema hatuwezi kuuza kwa sababu hizo bei kidogo sio nzuri na sio rafiki, na tungeweka cut off ya bei ili korosho zetu zikaziishi.
Sio rafiki.
Tukasema haiwezekani. Tukaenda kwenye mnada wa pili tukapata bei ya juu 2,200, lakini bei ya chini ikawa 1,800, na bei ya 1,200 ilikuwa kama tani, no, bei ya 2,200 ilikuwa kama tani 200 wastani wake.
Mm.
Kwa hiyo this time mi sijaona kwamba yani hakuna utofauti kama mwaka jana, kwa sababu bei ya juu mwaka huu ilikuwa ni 2,031, lakini bei ya chini ni shilingi 1,900. Kwa hiyo kuna utofauti kwenye bei ya chini, na korosho nyingi huwa zinanunuliwa kwenye bei ya chini, yani kwa bei ya chini. Kwa hiyo mi nimeona hatujafanya utofauti kama mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tulifanya bei ya chini shilingi 1,850 kwa mnada ule wa pili ambao wa kwanza ulikataliwa, lakini tumeenda mnada wa pili tukafanya bei ya chini ikawa 1,850. This time tumeanza bei ya chini shilingi 1,900.
50.
Kwa hiyo mimi nimeona no, yani hakuna tofauti isipokuwa maandalizi ya watu tulitegemea kwamba korosho tutapata bei nzuri tofauti na mwaka jana.
Okay.
Na unajua unapokuwa una muda mrefu hujaingiza kipato, angalau unatamani kipato chako cha kwanza kiwe kipato ambacho kinakusaidia kwa kiwango kikubwa.
Kabisa.
Unakuwa na anxiety ya kutamani kwamba, kwa hiyo imekuja surprise, lakini actually sio surprise kwa maana ya mwaka jana na mwaka huu. Afadhali mwaka huu tumeanza kwa kishindo kwa maana ya base ya bei ya chini, kwa sababu korosho nyingi kama nilivyosema zinanunuliwa kwa bei ya chini.
Okay. Aha.
Mm.
Na sio bei ya juu.
Na bei ya juu zinakuwa ni chache.
Kwa maana kwa upande wenu vipi mliweza kuweka target kwa mwaka huu, wenga sasa mngetarajia bei ifike shilingi ngapi?
Hakuna bei dila. Kwa sisi tunaenda na kilichopo sokoni. Na niseme hii sio kwamba kuna sisi wakulima tumeonewa, hapana. Ndio soko linavyosema.
Aha.
Yani soko liko hivyo. Uzuri kwenye ule mnada wa kwanza tulikuwa na wataalamu tofauti tofauti. Tulimsimamisha pia mkurugenzi wa bodi ya korosho atoe hali halisi ya soko ya sasa dunia iliyopo.
Mm.
Almost sisi tunaonekana tumeuza korosho kwa bei nzuri kwa sababu washindani wenzetu wale ambao tunafanya competition nao wameuza bei ya juu shilingi 1,634 hapo Benin. Hapo Msumbiji wenzetu nao wanalialia hapo kwenye 1,300 na nini. Kwa hiyo sisi tulionekana angalau kidogo tumeanza korosho ghafi, na hiyo inatokana na ubora wa korosho wetu. Kwa hiyo nisisitize hapa swala la kuboresha korosho yetu iendelee kuwa tamu nzuri, tusijaribu angalau tunaweza tukapata bei nzuri.
Kwa hivi sasa tunaona takriban mikoa zaidi ya 11 inalima zao la korosho kwa hapa nchini, lakini kuna nchi zingine pia zinalima zao la korosho.
Ndio.
Hii pia imepelekea kushuka kwa bei, kwa maana uhitaji unakuwa ni korosho inakuwa nyingi, alafu mtu yaani mnunuzi anaamua tu ninunua kwa shilingi ngapi.
Ndio. Hiyo nayo ni sababu. Unajua mwanzo korosho wakati zina hiti kipindi cha miaka mitatu minne kuanzia 99 mpaka, of course korosho iko hivyo, yani inaendana na mzunguko wa dunia inavyokuwa inahitaji. Kuna muda utafika hata kama tuna korosho nyingi, lakini kuna muda itafika tutakuwa na korosho ambayo yani tutapata angalau bei nzuri.
Mm.
Lakini hili swala la kuongezeka kwa yani wazalishaji kwa maana ya nchi jirani Benini, huko Ivory Coast na mikoa ya hapa Tanzania kuongeza kulima nayo inapelekea pia kupungua kwa ile price, bei.
Bei.
Kwa sababu tunakuwa na mzigo mwingi sokoni, alafu wanaohitaji wahitaji wetu ni wale wale. Unajua sisi Afrika hatuitumii sana korosho.
Mm.
Tunaipeleka maeneo ambako wanapenda starehe. Sasa na kwenye maeneo ambako wanapenda starehe Uchumi, cha kwanza uchumi wao uko down kidogo, umeshuka kutokana na majanga mawili matatu yanayoendelea, mara vita, mara corona na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo viwanda vime drop kwenye uzalishaji, lakini bado labda wapo kwenye recovery stage, wanataka angalau kuboost uchumi wao. Sasa starehe zinapungua, wana demand chakula. Sasa unapokuwa upo kwenye hatua ya kufanya, una shida, unataka kufanya recovery, kunachotakiwa kwenye viwanda vyako, unataka viwanda ambayo uwape watu chakula. Na ndio maana mbaazi, mafuta na ufuta yanakuwa na bei nzuri, kwa sababu watu hawataki starehe. Starehe inakuja baada ya viwanda vyako vina malighafi ya kutosha, chakula cha kutosha. Hapo sasa ndo unaanza sasa, yes, ngoja nikapali. Sasa unapoenda kupali sasa, huko ndo kufanya starehe kupali, namaanisha unapoenda kupali ndo unakuta na korosho unakula, unakula na nini unakula, unakuta na nini unakula. Lakini sasa tunaozalisha wenyewe nao ni wengi.
Okay.
Tuko wengi sasa, ni kama nilivyosema Msumbiji walipata changamoto hapa kipindi cha kati, lakini sasa hizi wameinuka, wamenyanyuka. Benin wanazalisha, Ivory Coast sasa hizi wanazalisha zaidi tani milioni 1.
Kwa mwaka.
Yaani sisi wao wametukuta tunafanya production na wametupita, wanazalisha zaidi ya tani milioni 1.
Na wametupita.
Sasa unaposema swala la ladha, ladha wanaibadilisha. Siku hizi kuna maladha tofauti tofauti.
Yes, kabisa.
Unaweza ukachukua hata maji ukabadilishia ladha, ukaweka vanilla, ukapata ladha hiyo, ukaweka nini, ukaweka testi, ukaweka testi, testi. Kwa utamu na wao hata zile korosho za kule Benini hata kama sio nzuri by nature, yani zile za asili hazina uzuri, lakini wanafanya modification.
Asili
Na sisi tunaona hata korosho zetu sisi hapa tunaongeza chumvi, tunaweka vanilla, tunafanyaje vitu kama hivyo.
Yes. Zinakuwa na ubora.